Okay, so nimeshaanza kumaliza hiyo process yote kwa kuirudia mpaka mwisho wa mkia ulivyo. So kinachofuata hapa hivi, hii sehemu ya mifupa mitatu hii, 1 2 3, sitaifanyia nani, sitaifanyia chochote. Hii nitaianimate tu manually yenyewe. Sasa kuhusu jicho pia kuna huu mfupa hapa. Ngoja nirudi kwenye edit mode. Huu hapa. Huu mfupa unatakiwa uwe usideform. Lakini kabla pia ya hapo nita select huu na huu, nitabonyeza Shift D. Niulete hapa juu, niondoe hii G mpaka hapa. Huu utakuwa ni mfupa wa kuweza kuchezesha hii nani layer ya juu ya jicho. Then rotate 90 degrees na huku ni rotate negative 90 degrees. Ni rotate 90 negative na rotate z axis negative 90 degrees ili uangalie, kwa sababu kuna kwa ni positive huko negative. Then tu nishushe kwa pamoja G mpaka hapa. Huu nitauleta hapa, afu nitauscale out. Sasa ukitaka matokeo mazuri zaidi inabidi uzungushe mifupa ya kwenye jicho zima la huyu mtu, lakini kama unataka matokeo yawe yanafumba macho kama binadamu, kwa hiyo ni utachezea zaidi. Kitu kingine kuhusu text, hii text pia ilikuwa ni ya kulipia, ndio maana kuna logo ya mtu inaonekana inapita huko. Kwa hiyo unapotafuta text, hakikisha text yako inakuwa haina logo, vinginevyo itakukuta kama iliyonikuta hapo mimi. Na huku pia inaonekana logo imepita. So nita scale hapa, hii hapa ita control jicho kwa upande wa juu. So ningetaka pia kuweka upande wa chini, au ngoja tuweke tu, lakini siwekagi sana movement upande wa chini, lakini niweke tu optional hapa na huku. So hapo tayari. Sasa kuna kitu kingine cha kuzingatia. Huu mfupa wa jicho ni non deformation bone, yani haupaswi udeform, yani ubebe weight yoyote huku, kwa sababu utabeba weight ya jicho peke yake. Kwa hiyo nitakuja hapa hivi, nitahakikisha haudeform kama ambavyo na hii control yake ilikuwa haideform, na huu pia nitahakikisha haudeform. So hapo tayari. Sasa kuna kitu kingine kilichopo hapa hivi ni kwenye upande wa ulimi. Ulimi pia settings zake zipo tricky kidogo. Kwa hiyo nita hide huu mfupa wa juu ya juu, nita hide mfupa wa kichwa, then nita hide huu, nita hide na upande huu. Alafu juu ya chini pia nita hide. Nataka nibakize na ulimi peke yake ili niweze kuweka settings zake. Alafu nitakiwa ku hide nikiwa kwenye pose mode. Okay. Hata huyu nyoka pia tumuhide, alafu tuende kwenye pose mode. Huku ndo nitakiwa sasa kuhide, nifanye na hii ili tucheze na ulimi peke yake. B kuselect kwa group na hide, B hide, hata na huo na hide. Usije ukadelete, ukidelete unaanza moja.
Nabonyeza H ku hide. So tunakuja sasa kwenye controls za ulimi. Sasa kwenye controls za ulimi kuna vitu baadhi viko tricky kidogo, ngoja nifanye. Kwa hiyo hii hapa shift, hii hapa kubonyeza control shift C, unakuja kwenye stretch 2, imeleta vitu ambavyo havijakaa sawa huku, undo. Sasa ili stretch 2 ifanye kazi vizuri, tunakuja kwenye edit mode. Sasa hii hapa inabidi tui separate kwenda huku mbele, alafu tutakuja kuijoin baadaye. Hii nitabonyeza Alt P, clear parent, hii hapa, alafu kisha clear parent isiwe na uhusiano na huyu hapa, alafu unabonyeza hivi Control P, unaweka keep offset. Zitakuwa ni tofauti, lakini zitakuwa bado zina ushirikiano. Ukiselect huyu huku hivi atakuwa bado na ushirikiano na hawa wengine. So tukirudi kwenye pose mode, tukibonyeza huyu hapa Control Shift C stretch to, bado mbona imenikatalia? Na select huyu huyu, Control Shift C stretch to, no. Je, niondoe inference nione inakuwaje? No, kuna kitu hakijakaa sawa bado. Control huyu anatakiwa ku stretch kwenda Control Shift C stretch to. Da, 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 no. Kuna kitu G, ngoja nibonyeze na huyu nimuondolee kabisa, ni create transformation nione inakuwaje, ili huyu awe anajitegemea. Pose mode, huyu Control Shift C stretch to, bado haijakaa sawa. Huyu kwa huyu bado. Control Shift C stretch to. Kwa nini head? Je, nirudi huku. Oh. Je, nianzie huku. Control Shift C stretch to. No, no. Je, ni turn inference bado. DFS. Je, nifute hii. Shift C stretch to. Mbona inakataa ku stretch? Why? Bado zote zimekataa ku stretch.
Yes, hii hapa imekubali hatimaye. Ngoja niangalie kwenye upande wa edit mode kwanza imekaa vipi. Huyu yuko peke yake, huyu yuko peke yake, lakini huyu okay, tuna select huyu na huyu, control shift C stretch to, maana huyu hapa anakuwa na stretch kwenda kwa huyu. Tuna repeat tena same process kwa huyu. Huyu hapa control shift C stretch to, maana huyu pia anatakiwa ku but influence itakuwa tu turn 0. Na hii mbona imekataa ku stretch? Huyu ana stretch, huyu kakataa kwa sababu gani? Ni influence au ni je, nirudishe influence nione. But kuna vitu ambavyo vimekaa weird hapa katikati. Ngoja turudi kwenye edit mode. Ngoja tufanye kwanza huyu, tufanye alt P to create parent, pose mode. Yes, sasa hivi imekubali. Maana na huyu pia inabidi tu deattach huku ili tuna alt P, tuna create parent, tunarudi kwenye pose mode ili upate matokeo. Control shift C stretch to. Yes, hapo imekubali. Alafu na huyu hapa na huyu shift control C stretch to. Imekataa kwa sababu nini? Ngoja turn off influence. No, ilitakiwa alt P clear parent pose mode. Mbona imekataa? Yani niondoe kwanza hii, ta select huyu na huyu, shift stretch to. Yes, sasa hivi imekubali. So sasa kuna kitu kimoja pamoja hapa imetupa matokeo mazuri. Kitu ambacho nachokihitaji, nachotaka pamoja hii ina stretch, but nataka huu mfupa huu wa mwisho uweze kucontrol mifupa mingine yote huko. Kuna kitu nataka nikijaribu kisiponipa matokeo nitachange. Huyu ni nabonyeza control P keep offset, alafu yes, alafu huyu wote hawa nataka ni wa parent waje kwa huyu, control P keep offset, na huyu control P keep offset, yani huyu ndio control mifupa yote iliyoko huko mbele, control P keep offset. Kama itatuharibia huku baadaye sijajua. Imeshaharibu, ndio imeharibu kwa sababu huyu hapa ana stretch, kwa hiyo huyu hata nikimuondolea hii hamna shida. Huyu ana stretch, huyu ana stretch, ana stretch, na huyu pia ana stretch, but nataka nikimove huyu mifupa yote ya ulimi umove, na hicho ndicho nilichokuwa nakitaka. Though hapa bado kuna hii hapa natakiwa ni parent aje kwa huyu. Edit mode, mbona kama nimesha parent lakini bado sipati matokeo mazuri. Okay, but sio mbaya kwa sababu M control P keep offset tayari. Okay, au nimfanye connected, control P connect, alafu nirudi kwenye pose mode. Nikifanya hivi imekataa, imekataa ku stretch. Hii imekubali ku stretch. Yes, sio mbaya. Yes, hapa sawa.
Alafu tukimove huyu hapa hivi ni ulimi mzima una move, na hicho ndicho nilichokuwa nakitaka. So mpaka hapo hivi controls za ulimi zinakuwa ziko tayari. Tunarudisha mifupa mingine Alt H. So far naweza nika parent Alt H pia, na kwenye edit mode huku nirudishe mifupa Alt H. Pose mode. Sasa kabla ya kuweka kwenye pose mode inabidi ni apply transformation zote. Kwa maana ya ku apply transformation, maana kuna vitu tumeviscale huku, setting zake zote hazijakaa sawa. Kwa apply kubonyeza Control A, tuna apply all transforms, unaona huku zimerudi 0 0 isipokuwa scale. Oh, kuna mifupa hapa ya ulimi haijakaa sawa. Mbona inaniletea hivi? Control A, all transform, scale. Okay, scale ndio inakuwa imeleta shida. Kwa hiyo nimeapply kila kitu isipokuwa scale. Okay, na ni kwa sababu ya zile constraints ambazo tumeziweka huku ndani ndio zimeleta shida. So mpaka hapo hivi tunaweza tuka apply weight. Kwa hiyo nita select huyu nyoka, bila kusahau kuna ulimi hapa ndani. Nadhani ndio kitu cha msingi, ulimi na huu mwili, jicho achana nalo. Alafu na select na huu, bonyeza Control P with automatic weight. Mpaka hapa hivi tayari huu mwili tayari una weight ya mifupa, ambao ukija sehemu kama hii hapa hivi, ukimtani hivi anaanza kuenda kufata hiyo movement. Tayari mwili umesha apply weight. So kitu ambacho sina uhakika kama kimekaa sawa, ngoja tuangalie jaw ya juu. Niondoe hii in front, haijakaa sawa sana. Jaw ya chini ina observe vizuri kabisa, na kwa sababu ya chini ndio inayofanya mambo mengi ya juu, basi haitupi shida. Yes, so tumebaki nani, angalia hii ya juu ya jicho hapa, nafanya rig testing hii hapa. Yes, ya kwa hiyo nitakuwa nikifunga jicho nitascale mfupa huu wa jicho ili kusudi uende kidogo hivi kama unataka kufumba jicho. Lakini kama ukitaka control zaidi, maana inabidi uadd mifupa mingi zaidi hapo hivi na kuisetia controls. Sijajua kuhusu mfupa wa ulimi, ngoja nifanye hivi ili niweze ku hide huu mwili, niangalie behavior ya ulimi imekaaje. Yes, tunaenda sawa. Nilikuwa nafikiri nitakuja kuiedit separate, lakini iko vizuri. Yes. Ya mfupa wa ulimi uko sawa. Tunachotakiwa kuedit sasa hivi sasa ni mfupa ambao una control jicho, ambao hatuku parent maksudi. Sasa tuta select, tunaenda kwenye pose mode na select huu mfupa wa jicho, lakini kwanza uta select jicho. Ili uweze kuselect hivi vyote kwa wakati mmoja, inabidi hapa hivi umeuntick hii lock object modes, iwe haijatiki. Ikiwa imetikiwa, hutaweza kuselect jicho hapo uje select hivi bila kutoka kwenye pose mode. Kwa hiyo sasa hapa nita select Kwanza jicho, alafu baadaye unakuja kuselect hii hapa, unabonyeza Control P. Hii sio with automatic weight, unakuja kusema bone. Kwa hiyo mpaka hapa hivi huu mfupa tayari unakuwa una uwezo wa kucontrol jicho namna hii. Lakini sasa huu mfupa ngoja ni add na huku pia na jicho la upande huu. Kwa hiyo nita select kwanza huu, afu nitakuja kushift, nita select jicho, Control P, bone mpaka tayari. Kwa hiyo na huu na wenyewe pia unaweza kucontrol movement ya jicho. Sasa hatutaki kwenye animation tu tunakuja kila saa kutafuta mfupa wa jicho umekaa wapi. Tunataka uwe controlled na huu huku na huu hapa hivi. Kwa hiyo nitabonyeza shift, bonyeza huu, alafu huu, alafu ni Control Shift C. Nitakuja kuclick hapa hivi dump track. Mambo no, natakiwa ni select kwanza, ni select huu alafu ni select huu, Shift Control C, hii hapa hivi dump track. Yes. Kwa sasa hivi huu hapo nikiumove huu na huo wa jicho unakuwa una move. Kwa hiyo huu hapa ndio unakuwa una control ya jicho, kokote utakakoenda huu jicho litafuata. Hivyo tunafanya hivyo hivyo kwa mfupa wa huku, na kwa hiyo tuta select huu, then tuna select huo mfupa wa jicho, Shift Control C, dump to track. Kwa hiyo na huu pia ukiumove utakuwa una move jicho pia. Ukiondoa in front hapa, kwa mpaka hapa tunaweza kuchezesha ili jicho la huyu nyoka. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza ku rig. Alafu movement ya nyoka mzima nimeiseti iwe kwa huyu hapa. Kwa hiyo ukimove huyu ni umemove nyoka mzima. Ndio root bone hii hapa. So kwa kipande hichi hapa hivi kitakuwa tumeshamaliza namna ya kuseti, kuweka hizo setting nani, ku apply hiyo weight. Kipande kinachofuata itakuwa ni kutengeneza shapes mbalimbali kwa ajili ya kutengeneza controls za huyu nyoka, ambazo zenyewe sio pia kazi ngumu sana. So karibu tena mpaka wakati mwingine.